Haiwezekani visima vinachimbwa miaka 2 inapita, alafu huko ofisini. Maji machafu wanayokunywa hayafai hata kwa wanyama. Teremka chini, huwezi kumshusha mkuu wa mkoa, shuka chini, rudisha hiyo mic. Waziri anakuja, alafu nione kama utakaa ofisini. Muhimu sana sababu lazima tujenge Kasulu, tujenge Kibondo, tujenge Kakonko, tujenge Buhigwe, sijui Kigoma vijijini. Lazima tuzijenge tukiwa na upeo wa miaka mingi ijayo kwa ajili ya watoto wetu.
Ombi la ndugu yetu Evans Chocha ya kuja kuwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa hoteli ya Bwami Dubai Kasulu. Tunakushukuru sana. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ukiangalia hoteli hii kwa kweli inaheshimisha mji wetu wa Kasulu. Mji wa Kasulu unaendelea kukua kwa kasi kwa sababu watu wa Kasulu wanajitambua, wanajituma, wanafanya kazi na ndio maana tunaona Kasulu inaendelea kwa kasi kubwa. Kwa hiyo niendelee kuwaomba wawekezaji, Kasulu ni salama. Kasulu ni mahali ambapo ardhi ipo nyingi yenye rutuba. Karibuni mwekeze katika mji wetu wa Kasulu. Na Mheshimiwa Makamu wa Rais, uwekezaji huu utasaidia kuongeza ajira kwa vijana wetu. Vijana wangu wa bodaboda mtapata wageni wa kuwaleta hotelini, lakini kuna kazi akina mama mtapata kazi ya kupika na wengine ambao watakuwa wanahudumu. Kwa hiyo kwa kweli inakuwa inafungua uchumi wa Kasulu yetu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nikiwa mbele yako nichukue nafasi hii kumshukuru kwa dhati Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuleta maendeleo katika mji wetu wa Kasulu. Kwenye sekta ya elimu tumepokea shilingi bilioni 1 na milioni 490 kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya mbili, na ujenzi unaendelea shule ya Manzese pamoja na shule ya Kasulu Sekondari, Kasulu shule ya msingi. Lakini vile vile fedha hizi zitasaidia katika ukamilishaji wa madarasa na ukarabati wa baadhi ya shule chakavu. Lakini pia tumepata milioni 403 kwa ajili ya shule ya msingi Juhudi, na vile vile tuna shilingi milioni 917 kwa ajili ya kukamilisha maboma na kufanya ukarabati wa maeneo mbalimbali pamoja na kuanzisha shule za A level. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa sababu ya muda, mafanikio yapo na tumeendelea kuwa tunayasema, labda kwa sababu nina waheshimiwa wenzangu mawaziri wako hapa, nizungumzie changamoto ambazo wakisimama hapa wananchi hapa wanawasikia wazieleze. Nianze na kero ya umeme ambayo hata mwekezaji wetu Evans Chocha ameeleza. Mheshimiwa Makamu wa Rais, unakumbuka ulikuja hapa mwezi wa 7 2021 na kero tulizokupa miongoni mwake ilikuwa ni umeme. Tunashukuru kwamba tumeingia kwenye gridi ya taifa, lakini bado umeme hautoshi. Tatizo la kukatika katika umeme katika mji wa Kasulu ni kubwa, na pia wapo watu wengi ambao wanataka umeme hawajaunganishiwa bado, Mheshimiwa Makamu wa Rais. Lakini kwenye upande wa utekelezaji wa umeme vijijini, Mheshimiwa Makamu wa Rais, bado tuna mitaa 23 ambayo haina nguzo hata moja, hakuna umeme. Lakini mitaa jumla ukiacha hiyo 23 tuna mitaa 55 ambayo unakuta kwenye mtaa, Mheshimiwa Makamu wa Rais, labda kuna nguzo moja, kuna nguzo mbili. Kiu na hamu ya wananchi kupata umeme ni kubwa, kama unavyoona mwenyewe maendeleo ya Kasulu. Sasa bila umeme wananchi wanakuwa wanashindwa kufanya vitu vingi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, swala la maji, bahati nzuri wananchi nao wakilisha wanajitambua, na nashukuru kaka yangu Chocha amelizungumzia. Bado tuna changamoto ya maji yanatoka yakiwa machafu. Tumeingia katika mradi wa miji 38 na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan imetenga shilingi bilioni 35 kwa ajili ya utatuzi wa changamoto ya maji. Mkandarasi ameshapatikana. Ombi Mheshimiwa Makamu wa Rais ni kuongeza kasi ya utekelezaji, kwa sababu kwa kweli wananchi hawa wanaumia. Ukiangalia maji wanayotumia hayastahili kutumiwa na binadamu kwa sababu yanakuwa ni machafu sana. Kwa hiyo kwa sababu fedha zipo na mkandarasi yupo, ombi letu sisi, kilio hiki wanahitaji maji tangu juzi, mkandarasi afanye kazi haraka ili wananchi wa Kupata maji. Mheshimiwa Makamu wa Rais, unakumbuka ulikuja hapa Julai 2021 na katika mambo ambayo nilikueleza kama kero kubwa kwa wananchi wa Kasulu ni maji. Na kushukuru sana, ulitoa maelekezo kwa waziri wa maji Mheshimiwa Aweso afanye haraka wakati tunasubiri fedha za miji 28 waje wachimbe kisima. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa masikitiko makubwa naomba nikwambie waziri wa maji alitekeleza maagizo yako. Siku hiyo hiyo mitambo ya visima ilikuja na visima vilichimbwa, vimekamilika tangu vingine Oktoba 2021 mpaka leo. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hadithi imekuwa ni ndefu kwamba tunaweka mabomba mara tuko mchakato wa manunuzi, lakini wewe ulikuwa unataka wananchi wapate maji. Naomba niripoti kwako, wananchi wa Juhudi kisima kipo, maji hayajaanza kusambaa. Wanyatare kisima kipo, maji hayajaanza kusambaa. Mudiande kisima kipo, maji yameanza kusambaa, lakini kwa kasi ndogo. Kwa hiyo wananchi, Mheshimiwa Makamu wa Rais, nilikuwa nataka niingilie itifaki kidogo. Lazima niseme kweli. Tarehe 1 mwezi wa 7 mimi mwenyewe nimeenda kutembelea mradi wa maji wa Mudianja na sikuwa nimeridhika bado na hadithi ambazo zinazungumzwa, lakini wakawa wameahidi kwamba ikifika tarehe 7 kisima cha Mudianja kitaanza kutoa maji. Na Mheshimiwa mkuu wangu wa mkoa yuko hapa, na mheshimu sana, akumbe tuko naye huko kwenye gari. Ninamheshimu sana na nilijua anafanya kazi. Mimi sina shida na mkuu wa mkoa. Kwa hiyo mheshimiwa, nilikuwa nasema kwamba mimi nitaomba kwenye ratiba ya makamu wa rais aje mwenyewe ajionee kwamba hali yake mpaka leo miaka miwili sasa inakwenda, wananchi hawa bado hawajapata huduma ile uliyokuwa umeelekeza. Lakini mheshimiwa mkuu wa mkoa akaniomba kwamba nisikuombe uende kutembelea, kwamba akishakusindikiza atakuja kusimamia. Sasa Mheshimiwa Makamu wa Rais, nimeona niliseme hawa wananchi hawa wamesimama juani, wanaipenda serikali yao na walinituma mimi nitatue changamoto zao, isije ikatokea tarehe 7 hawana maji, mimi nitajitetea nini kwao? Jambo hili kwa kweli linakuwa halipendezi. Tunaomba mamlaka zinazohusika, serikali inapotoa maagizo kwa ajili ya wananchi, serikali hii ya Samia Suluhu Hassan ambaye wewe unamsaidia na mimi mwenyewe niko katika serikali, ninafahamu alivyo na uchungu wa wananchi, na ndio maana ulivyotoa maelekezo Mheshimiwa Makamu wa Rais, siku hiyo hiyo gari lilikuja. Na kwa taarifa yako Mheshimiwa Makamu wa Rais, akina mama walilala wanacheza ngoma kwenye mitambo ya magari kwamba sasa shida yetu ya maji imetatuliwa, lakini mpaka leo kwa kweli naongea kwa uchungu na nikitambua kwamba dhamira ya serikali ni kumtoa mama ndoo kichwani.
Mbunge wa hapa amelieleza kwa uchungu sana. Sasa kwa sababu hiyo, ngoja tumtafute waziri wa maji. Yuko njiani, amechelewa, tumemsimamisha mahali. Nataka aongee na wananchi wa Kasulu, awaambie hii adha ya maji machafu itaisha lini, na hivyo visima ambavyo vimechimbwa miaka miwili mpaka leo hakuna maji, tupate majibu hapa hapa.
Mheshimiwa Waziri, naomba uendelee.
Sawa, nipo hewani.
Mheshimiwa Aweso,
Naam, Mheshimiwa, shikamoo.
marhaba, pole na safari.
Asante sana dadangu, unaendeleaje?
Unasikilizwa na wananchi wa Kasulu kwa maelfu,
Naam baba.
wanalalamika sana, maji machafu wanayokunywa hayafai hata kwa wanyama. La kwanza. La pili, tulipokutana hapa Kasulu tulikubaliana kwamba unaleta mashine za kuchimba visima.
Naam. Naam.
Ukawa waziri mtiifu sana, ukaleta magari yale jioni ile ile. Vile visima mpaka leo wananchi hawapati maji pamoja na kuwa vimechimbwa. Kwa wananchi wanakusikiliza, wanataka majibu, wanataka maji leo wala sio kesho.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwanza Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwanza nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kukupongeza kwa kazi kubwa na nzuri ambayo unaifanya. Lakini nikiri kabisa kwamba eneo la Kasulu ni eneo ambalo lilikuwa na changamoto kubwa sana ya maji. Ulitupa maelekezo, lakini pia nipongeze Mheshimiwa mbunge wao Mheshimiwa Ndalichako kwa namna anavyowapigania. Sasa Ya mji wa Kasulu ni huu mradi mkubwa wa Ruchugi kuhudumia maji ya mto Ruchugi, na mkandarasi amekwisha patikana. Na niombe tu Mheshimiwa Makamu wa Rais, mimi tarehe 15, kwa sababu tulipanga ziara ya mkoa wa Kigoma katika wilaya zake zote, kwa maelekezo hayo mimi naomba nije tarehe 15 nije kumkabidhi mwenyewe mkandarasi kwa ajili ya huo mradi mkubwa wa hapo Ruchugi ili kuweza kumaliza kabisa hilo tatizo la maji hapo Kasulu. Lakini kwa namna ya kipekee kwa kuondoa maji katika eneo la dharura katika hilo eneo la Kasulu, tulikuwa na mradi hapo wa temporary wa milioni 390 ambapo tumechimba kisima ambacho kina uwezo wa kuzalisha maji ya lita 50,000 kwa siku. Tumejenga tenki la lita 500,000 na mradi huo umekamilika. Kubwa tu hapo ni watu wa mamlaka kuongeza nguvu kwenye usambazaji huo wa maji baadhi ya mitaa. Lakini yote hayo mimi naomba tu Mheshimiwa Makamu wa Rais aje anije mwenyewe ili kuhakikisha hayo mambo ambayo yanaahidiwa yaweze kukamilika kwa wakati. Lakini solution ya muda wa kumaliza kabisa tatizo la maji la hapo Kasulu ni huo mradi mkubwa na mkandarasi amepatikana. Ni ahidi ndani ya tarehe 15, na nimwombe Mheshimiwa mbunge wa hapo na viongozi na wanakasulu, tarehe 15 nitakuwa hapo na mkandarasi ambao wanaojenga huo mradi mkubwa wa zaidi ya milioni 30 ili katika kuhakikisha swala la tatizo la maji eneo la Kasulu kwenda kulimaliza kabisa kabisa. Mheshimiwa Makamu wa Rais.
Ngoja tuwaulize wananchi wa Kasulu, mnaridhika na hayo majibu? Mnaridhika na hayo majibu? Mheshimiwa Waziri, unawasikia?
Na pia Mheshimiwa Makamu wa Rais,
Wanasema hapana, wamechoka.
mimi Mheshimiwa Makamu wa Rais, naomba radhi, lakini kwa wale ambao tumetoa maelekezo na wameshindwa kuyatekeleza, nitakuja kuwachukulia hatua.
Haya, kwa hiyo hiyo tarehe 15 uondoke nao.
Mimi nitakuja hapo na hao waliopewa maelekezo wameshindwa kuyatekeleza watafute shughuli ya kufanya. Hatuwezi kuvumilia maelekezo tuyatoe na fedha wapewe, alafu washindwe kutekeleza kazi ambazo wamepangiwa. Haiwezekani.
Kasulu oye! Kasulu oye! Sasa ndugu zangu, niwaombe, waziri wetu wa maji ni kijana mchapakazi, ahadi yake ni thabiti. Kwa hiyo niwaombe mridhie tu kwamba shida hiyo ya maji anakuja mwenyewe na ataishughulikia. Sasa hao wanaozembea, ameshapata amri, maana yake ni nini? Jamani, ndugu zangu watumishi wa umma, tupo hapa, tuliapa kwa ajili ya kuwatumikia wananchi hawa. Haiwezekani visima vinachimbwa miaka miwili inapita, alafu huko ofisini unafanya nini? Hivi yupo mtu wa mamlaka ya maji hapa? Yuko wapi? Yuko wapi? Mheshimiwa mkuu wa mkoa yupo? Hebu nenda pale uwaambie wananchi hawa kitu gani? Teremka chini, huwezi kumshusha mkuu wa mkoa, shuka chini. Ongelea hapo hapo ninapokuona. Kwa nini visima vilivyochimbwa miaka miwili mpaka leo mmeshindwa kupeleka maji kwa wananchi? Na kwa nini uendelee kubaki ofisini?
Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kweli kuchimba visima vilichimbwa mwaka 2021 mwezi wa 8, na maeneo yale tayari viliendeleza visima vile kwa maana ya Kujengwa minara katika maeneo visima vilivyopatikana vilikuwa na maji madogo. Kwa hiyo yale maji yalikuwa yanatumiwa na wananchi, lakini katika eneo la kisima kimoja ambacho kiko kata ya Kunyika mtaa wa Mjanda tulipata kisima kizuri ambacho kilikuwa na maji ya takriban lita 51,000, ambapo kisima kile sasa tuliweza kupata ufadhili wa shirika la Enabel, lakini pia shirika la UN Habitat. Sasa katika eneo la shirika la Enabel tuliweza kujengewa tenki la lita 500,000 na kufungiwa pampu na nyumba ya pampu. Lakini
Wewe, wananchi hawana maji. Acha kunipiga mbwembwe hapa, usinikasirishe. Wananchi hawana maji. Visima vimechimbwa kwa miaka 2. Wewe uko ofisini unafanya nini?
Mheshimiwa mgeni rasmi, huduma ya maji tunaendelea kuitoa, lakini si kwa wingi sana, kwa sababu maji yale tunatoa kwa vioski, kwa maana ya magati, na huduma inaendelea kutolewa kwa eneo moja la
Umekaa ofisini muda gani?
Hadi sasa na miaka 2.
Umekaa miaka 2 toka umeanza kazi.
Ndio. Kwa maana ya mamlaka ya maji Kasulu na miaka 2, lakini na miaka 5 nikiwa halmashauri ya Kakonko.
Wewe unajiona unatosha?
Ndio mheshimiwa mtoto.
Unatosha wakati wananchi unaowahudumia hawana maji miaka 2 na visima umechimba. Haya, nakuacha, rudisha hiyo mic. Waziri anakuja, alafu nione kama utakaa ofisini. Usifanye mchezo kuwahudumia wananchi hawa. Kasulu oye! Kasulu oye! Haya, mtuachie, tuna taratibu zetu za kiserikali hata za kuondoshana, sawa eh? Haya, mwacheni, tafuata taratibu zetu ndani ya serikali.
Naomba kuwatambulisha mke wangu mzuri, Mama Mwarabu, huyu hapa wasalimie.